E bwana, mambo vipi? Habari ya jioni hii. Nyuma ya mic ni mimi Sultani Uwezo. Najua wengi wenu mlikosa uchambuzi na upitivu wa magazeti mbalimbali ya siku ya leo ya Jumatano ya tarehe 6 Disemba 2023. Nami niko hapa kukuweza kukupitisha kunako kurasa za mbele kabisa za magazeti hayo, na kwa kuanza tunaanza na gazeti la Tanzania Yetu. TPA yatoa ufafanuzi malalamiko mteja bandari Dar es Salaam yaliyotolewa mitandaoni. Wajumbe wa bodi ya wadhamini ya JKCI wakutana jijini Dar es Salaam. Waziri Bashungwa aagiza kazi kuondoa tope Kateshi ifanyike usiku na mchana. Awataka TANROADS kushirikiana na TARURA kuhakikisha wanaondoa tope kwenye makazi ya watu na miundombinu katika mji huo. Waziri Mkuu ateta na waathirika mafuriko. Hilo ni katika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Tuangazie kunako gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Maafa Manyara, chanzo hiki hapa. Ripoti ya wataalamu wa jiolojia yaanika kiini cha maporomoko ya tope. Arteta ataka Ramsdale abaki. Rais apitisha bima ya afya kwa wote sasa sheria rasmi. Mhasibu wa CWT adai kujinyonga chooni ofisini. Talaka chanzo wanawake kupata ugonjwa wa akili. Israeli kusababisha mafuriko Gaza. Moto wateketeza maduka 32 jirani stendi ya Mwenge. Mvutano umri wa kuolewa wa wagawa viongozi wa dini. Rayvanny anogesha Vuna Daily ya ITV. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kunako gazeti la michezo la Mwana Sport, wao wanakuambia dakika 90 kuamua usajili Simba Yanga tayari zimeweka bilioni 1.7 kibindoni. Gamondi na hesabu nzito. Newcastle hadi De Gea tena. Mkeka wote wa kubeti mechi kali uko hapo. Ni mtandao gani huo unaojishughulisha na mambo ya kubeti? Tembelea hapo utaona mwenyewe. Anakwambia ligi kuu bara kesho Alhamisi, Namungo vs Mtibwa Sugar saa 1 kamili usiku. Hilo ni gazeti la Mwana Sport. Gazeti la Habari Leo, mabadiliko tabia ya nchi kuongeza magonjwa Afrika. Moto wateketeza maduka Mwenge, karakana Mbezi. TPA yatoa tuzo ya mwajiri bora, NMB yapata 4. Chanzo cha maafa Hanang hadharani. Vifo vyafika watu 65. Samia kwenda kesho. Majaliwa aweka utaratibu kukusanya misaada. Mafuriko ya ua kaya 150 hazina makazi Kilosa. Bima ya afya kwa wote rasmi kuanza. Bodi ya mikopo ya kopesha 2177 waliokata rufaa. Dr. Mwinyi, wahitimu vyuo vikuu changieni maendeleo. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Kunako gazeti la Nipashe michezo, wachezaji United waingia bifu na Ten Hag. Yanga yaitaka rekodi mpya kwa Medeama Kafu. Morali ya wachezaji juu, Gamondi apania kuishangaza. Benchika anika gonjwa la Simba. Hilo ni katika gazeti la michezo la Nipashe. Kunako gazeti la Mwananchi, Askofu Dr. Kweka aliagiza kaburi lake lisijengewe. Mguu ulioondokea Chongolo kuibua zama ngumu CCM. Sera uagizaji magari nje kuangaliwa upya. Dr. Chaote, mwili wa Msuya ulikuwa na matundu 26 ya risasi. Janga la mafuriko matumaini kwa waathirika. Shughuli ya kuwatafuta Wanaohofiwa kufunikwa na tope yashika kasi. Wanajeshi vikosi vya uokoaji waingia mitaani, ndugu waanza kuzika waliofariki. Rais Samia kutua Hanang. Wanajeshi 1265 waongoza uokoaji. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kunako gazeti la Habari Leo michezo, Twiga Stars yafuzu AFCON 2024, Uganda Kenya kucheza fainali Under 18 CECAFA. Bao la Pacome bora ligi ya mabingwa. Yanga ya wasili Ghana, Simba waifuata Wydad. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo. Kunako gazeti la Zanzibar Leo michezo, kocha KMKM atimka, Yanga ya hapa kuikabili Medeama, KMKM yaendeleza ubabe, Simba yaifuata Wydad. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo michezo. Kunako gazeti la Zanzibar Leo habari, Dr. Mwinyi, wanataaluma zidisheni kasi ufanyaji tafiti. Uwekezaji bandari ya Dar es Salaam wazaa matunda. Rais Vladimir Putin kwenda Saudi Arabia. Dr. Samia kufungua mkutano wa IDA 20 leo. Serikali inasimamia mageuzi ya elimu, asema Hemedi. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Kunako gazeti la Majira michezo na burudani, Yanga furu mzuka waifuata Medeama kwa hasira. Simba ya wafariji wahanga maporomoko ya udongo Kateshi, ya kwea pipa kuwafuata Waarabu, wachezaji wa ahidi makubwa. Hilo ni gazeti la Majira michezo na burudani. Kunako gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, vifaa vya kisasa vyaipa nguvu mamlaka ya mkemia mkuu. NMB yang'ara tuzo za mwajiri bora mwaka 2023. Hali ya kiutu kusini mwa Gaza yakaribia kuwa mbaya zaidi. Haisi yaua wanne ya jeruhi 21 Bukoba. Chanzo cha maafa Hanang chaanikwa ni kupitia uchunguzi alioagiza Rais Samia. Waziri Mkuu ashuhudia kazi ya kusomba tope, akutana na kuteta na madaktari bingwa. Moto wateketeza maduka 20 Mwenge. Rais Samia asaini mswada wa bima ya afya. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kunako gazeti la Machinga Sport, baba bara yatupwa nje kwa matuta kwenye nje kwa matuta na Kenya CECAFA under 18. Simba Yanga zaungana na waliopata maafa Hanang. Mashujaa yaambulia sare ya 1-1 kwa Tabora United huko kunako uwanja Lake Tanganyika Kigoma. Hilo ni gazeti la wa Machinga Sport. Kunako gazeti la Machinga Habari, Rais atia saini mswada wa bima ya afya kwa wote. TPA yakanusha uvumi wa hujuma bandari ya Dar es Salaam. Waweka wazi kuwa kazi za uhudumiaji meli na shehena zinaendelea kutekelezwa. Yawataka wateja wenye malalamiko kuwasilisha nyaraka zao katika ofisi ya mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Uzalendo wa Rais Samia umedhihirika Hanang baada ya kukatiza safari yake Dubai alipokuwa akihudhuria mkutano wa COP 28. Sasa kutembelea eneo la maafa kesho. Serikali inaendelea kulishughulikia janga hilo kwa kutumia wizara za kisekta na vyombo vya dola. Huduma zote za kijamii zatolewa ikiwamo chakula, matibabu, malazi na gharama za mazishi ya watu wote waliopoteza maisha. Serikali yatoa wito kwa kampuni, mashirika, taasisi za umma na binafsi kujitolea kwa hali na mali ili kusaidia waliopatwa na maafa. Bashungwa atoa maagizo TANROADS TARURA uondoaji tope Hanang. Hilo ni gazeti la Machinga Habari. Kunako gazeti la Mwanahabari michezo, Twiga Stars ya fuzu AFCON licha ya kuchapwa 2-0 na Togo. Feitoto mchezaji bora, Azam yatoa kocha bora pia. Mashujaa watoka sare ya 1-1 na Tabora United. Kunako gazeti la Mwanahabari, mafuriko Kilosa yazia chakaya 200 bila makazi. Serikali hailali maafa Hanang. Mawaziri wa sekta, waziri Wazidi kutia kambi mkoani Manyara. Waziri Mkuu atembelea kambi ya muda waliopo waathirika maafa ya mafuriko. Shughuli mbalimbali za uokoaji na urekebishaji wa mazingira zaendelea kwa kasi. Rais Dr. Samia asaini mswada wa bima ya afya kwa wote. Waziri Bashungwa aziagiza TANROADS TARURA kushirikiana kuondoa tope Hanang. TPA yatoa ufafanuzi taarifa za uzushi hujuma dhidi ya ucheleweshwaji wa makasha. Hilo ni gazeti la Mahabari. Kunako gazeti la Dira ya Mtanzania michezo, ligi ya mabingwa Afrika, Simba Yanga za paa kusaka ushindi ugenini wikendi hii. Mnyama mdomoni mwa Mwarabu Wydad, Mwananchi uso kwa uso na Medeama Ghana. Hilo ni gazeti Simba na Yanga wamimina miswada Katesh. Hilo ni gazeti la Dira ya Mtanzania michezo. Kunako gazeti la Dira ya Mtanzania habari, Samia atia saini mswada wa bima ya afya kwa wote. Biteko ataka viongozi kuacha alama. Ni wakati akitoa salamu za Dr. Samia kwenye mazishi ya askofu mstaafu Kweka mkoani Kilimanjaro. Moto wateketeza maduka 32 Mwenge. RC Chalamila ataka uchunguzi wa waathirika kusaidiwa. TPA yatoa tuzo ya mwajiri bora 2023. Hospitali Tumbi ya hitaji damu salama lita 200. Waziri Mkuu atembelea kambi ya muda ya waathirika wa mafuriko Kateshi. Hilo ni gazeti la Dira ya Mtanzania habari. Sport Tanzania leo, nukuu, kama utashindwa kujiandaa utakuwa umejiandaa kushindwa. Ni Pacome ashindwa tuzo ya bao bora kafu. Timu yaifuata Medeama Furu mzuka. Benchika awatia ndimu striker Simba. Dodoma Jiji ya achana na kocha Medo. Arteta ataka Ramsdale abaki Arsenal. FA yaishushia rungu Man City. Hilo ni gazeti la Sport Tanzania leo. Kunako gazeti la Tanzania leo, mafuriko ya ua mmoja Kilosa akijiokoa, kaya 150 za kosa makazi. Bima ya afya kwa wote sasa rasmi. Dr. Samia asaini mswada huo. Wizara mguu sawa utungaji kanuni. Idadi ya vifo mafuriko Hanang yafikia 65. Uzoaji tope mji mdogo Katesh waanza. Viongozi tuache alama nzuri katika kazi zetu. Biteko. Rushwa ni kikwazo ustawi wa wananchi. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo. Katika gazeti ya Tanzania Yetu, Waziri Bashungwa aagiza kazi ya kuondoa tope Katesh ifanyike usiku na mchana. Waziri Mkuu ateta na waathirika. Hilo gazeti la Tanzania Yetu tulikwisha licheki. Na kwa nukta hiyo niseme tu kwamba tumefikia mwisho wa udondozi wa habari zote zilizokuwa zimeandikwa kwenye magazeti ya leo katika kurasa zile za mbele kabisa na zile kurasa za nyuma za magazeti ambayo huandika habari mbalimbali. Nikutakie tu jioni njema na yenye baraka tele.